Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watanzania wameendelea kukabiliwa na kero ya kutopata maji safi na salama wakati taifa likiungana na nchi nyingine duniani hii leo kuadhimisha siku ya maji duniani ijulikanayo kwa lugha ya Kiingereza kama World Water Day, ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 22 mwezi Machi. Kurasa leo imeshuhudia wachuuzi wa maji jijini Dar es Salaam wakihaha na matoroli kutafuta maji katika sehemu mbalimbali ambayo baadaye huenda wakawauzia wananchi wa kawaida kwa bei ya dumu moja la lita 20 kati ya shilingi 400 hadi shilingi 500 kutokana na umbali.
Kwa jiji la Dar es Salaam maji ni tatizo na limekuwa gumzo kwa kila mtu. Lita 20 za maji inauzwa shilingi 500. Na sasa hivi kulingana na hali yenyewe ilivyo ngumu, maji yamekuwa kero na yamekuwa tatizo moja kwa moja. Ukizingatia juzi hapo wabunge walikuwa wanaongea swala la maji, likaibua mtafaruku mkubwa sana. Ili tupate maji, wafate yale maagizo ya Mnyika, maji tutapata. Vinginevyo hatuwezi kupata maji, yani itakuwa ni bla bla tu.
Naomba tu kwamba DAWASCO wazidi tu kuboresha huduma ya maji, kwa sababu kwa jiji la Dar es Salaam hili maji ni shida sana. Hivi sasa mpaka sasa hivi maji hatupati kwa wakati, yani yanapatikana kwa shida sana. Yanapatikana kwa shida. Kama sasa hizi maji yameshakatika, maana tunaenda tunapata ya chumvi kwa sasa hivi. Yani yanapatikana kwa masaa kama matatu manne, kwamba hanayo yanakwaza kutoka usiku, yanaweza katoka kuanzia saa 10 mpaka saa 11:30, saa 12 yakakatika.
Sisi tunahamasisha wenzetu wote ile kwenye unani mambo ya maji awe vizuri na asiweke maji machafu, awe maji masafi, kwa sababu maji yako masafi, mteja anakuja kuchukua maji yako. Kama maji yako sio machafu, afikia mteja anakuja kuchukua.
Tuendelee na Kurasa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania leo kimekutana na wawakilishi kutoka katika mashirika mengine ya kutetea haki za binadamu ili kujadili namna ya kupata mwakilishi wa mashirika hayo kama mjumbe katika mabaraza ya katiba. Kituo hicho kimefikia uamuzi huo ili kuhakikisha kuwa mashirika ya kutetea haki za binadamu yanashiriki kikamilifu katika kuandaliwa kwa katiba inayotambua haki za binadamu nchini.
Sisi tunaona mchakato unakwenda haraka sana. Unakwenda haraka na wananchi wanaposhtuka hivi tayari kitu kimeshatokea. Mfano hata haya mabaraza yanayoongozwa na tume, tumeshangaa tu tayari deadline imefika, watu hawawezi kuomba tena, na watu walikuwa ndio kwanza wanaanza kufahamu kwamba kuna huo mchakato. Kwa hiyo kweli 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 mchakato unakwenda haraka sana na hatujachelewa. Tunaweza tukadai kwamba kidogo nafasi iongezwe ili watu waweze kupata nafasi ya kuomba kuwa wajumbe wa mabaraza, lakini pia kupata nafasi ya taasasi kuunda mabaraza yao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR Bi Joyce Mends-Cole amepongeza juhudi za kuhabarisha wananchi zinazofanywa na vyombo vya IPP pamoja na uwekezaji wa mitambo ya kisasa inayokwenda sawia na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mwakilishi huyo ametoa pongezi hizo baada ya kutembelea vituo vya habari vya elektroniki vinavyomilikiwa na IPP vikiwemo EATV, ITV, Capital TV na kujionea shughuli mbalimbali za utayarishaji wa vipindi kuhusu habari zinazozunguka jamii.
So today I'm here to say that I'm really marveling at all the work that is being done here. I see there is a particular push towards young people, and I think I must come back frequently so I can maybe reverse in age and really understand the problems and challenges of young people, but also the capacities that they bring to many of the problems we're all facing in this world.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.